Very strong message. Anasema kanisa halina ugomvi na wawekezaji, sio na DP World. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi tumeshakuletea maoni yetu na mawazo yetu juu ya jambo hili, tuna matumaini utayafanyia kazi. Maria, hiyo message ndogo kwa askofu, kwa rais.
Sio ndogo, labda tu kusaidia, maana naona kama watu hawakuelewa.
Alafu kumbuka Maria, kumbuka wamemwalika rais kama mgeni rasmi, lakini askofu bado akawa bold, akawa imara, na anasema bana, tunapowaambia ukweli msituambie tusichanganye dini na siasa tunapowakemea. Anasema bana, sisi tulishakwambia letea mambo yetu na tumeshakwambia mambo yetu. Kwanza ana Shoo anamwambia rais kwamba we are not organized as a Christian kukupinga. Sisi ni taasisi mbalimbali za Kikristo ndani ya nchi. Katoliki wamekwambia na sisi tumeshakuletea kwa staili yetu na tunatumaini utayafanyia kazi. Sasa kama Shoo anamwambia tunatumaini utayafanyia kazi, maana yake si hajayafanyia kazi.
Kabisa kabisa.
Bunge si limesharizia mkataba ule? Sasa kama bunge limesharizia mkataba, alafu Shoo anamwambia tunatumaini lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunapowakemea, kuwaonya, kuwashawishi, kuwafarini, msituletee habari ya kwamba tunachanganya dini na siasa. That was a brutal message. Sema watu wetu kwa sababu ya sasa hivi hasira walionayo. Na ukitaka kujua CCM wako desperate, wanakatakata vikitu. Yaani wanakatakata, wanakatakata, wanaunga. That's desperation. Lakini ukweli ni kwamba amemwambia sisi KKKT hatukubaliani na mkataba. Ndio sababu tumekuja kukuona, kukuletea malalamiko yetu na tuna matumaini utayafanyia kazi. Actually kimsingi Shoo amepeleka message ngumu lakini kidiplomasia. Kuna wakati ni muhimu sana kudigest kujua hii message ilikuwa na maana gani, lakini ukweli ni kwamba Shoo amefanya kazi nzuri sana kwa niaba ya umma wote wa Tanzania na hakuwa muoga, lakini vile vile ametumia busara ya hali ya juu kupeleka message kwa sababu rais alikuwa mgeni rasmi wao. Sasa rais kama asipowafanyia kazi yale, KKKT na wao na vikao vyao, pengine wanatoka na waraka. Lakini vile vile it's a very good message kwamba listen, we are not organized as a Christians kukuataki, we are organized. Sisi kama taasisi pia tumekuletea mapendekezo yetu. That's how the different way ya kufanya kazi katika nchi. Kwa hiyo Maria, niseme tu kwamba Askofu Shoo amepeleka message ile ile kama uliopeleka Teki, ile ile kama tumepeleka sisi, lakini alipaswa kuipeleka kwa lugha ile na kwa ufasihi zaidi, kwa sababu vile vile rais alikuwa ni mgeni rasmi pale kwao, na ndio maana rais naye akawa mjanja sana. Sasa mimi nasikia mambo mengi lakini sitajibu. Sio hata jibu, kwa sababu anaona kuna hoja. Sasa pale rais ukisema ninajibu, unatakiwa ujibu hoja. Sasa unajibuje hoja kwamba mkataba una limit hauna limit? Unajibuje mkataba hauna limit, unajibuje? Kwa rais naye akawa smart na wise, akadivert. Mimi naamini kabisa kama CCM wanafikiria nchi hii ni kubwa kuliko wao, wataenda kufanya reflection namna gani ya kuweza kurekebisha mambo yanayolikabili taifa letu kwa sasa. My dear sister.
Shukran sana. Mshabaha, kuna kitu ulitaka kurekebisha hapo haraka?
Kwa haraka haraka nadhani Lema amepitwa na moja ya video. Ile video ya manabii imekanushwa, ilikuwa forged. Kwa hiyo wale waliotoa ile video na waliotoa ule waraka ni wa uongo. So ofisi yenyewe rasmi ya hao jamaa wamesema wahusiki na hawajatoa huo waraka huo wa manabii. Lakini kuna kitu kimoja okay.
Na endelea Mshabaha, endelea.
Kuna kitu kimoja hapa kwa mara ya kwanza nitakufact check kidogo Brother Lema.
Ndio.
Askofu Shoo amemwambia Rais Samia kwamba umetumia hekima sana kukaa kimya, endelea kukaa kimya. Kwa hiyo hiyo swala la kuchunia wananchi ni mkakati au ni hoja ya Askofu Shoo, yeye ndio ameipalilia kwa Rais Samia, na nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha hotuba yake yote Ikaonekana ina changamoto kwa sababu pia amemwambia Rais Samia ni chaguo la Mungu. Kumbuka haya matatizo na pia akazungumza kwamba kuna udini kwenye swala la bandari, kuna watu wanalitumia vibaya. Kwa hiyo kuna shida kwenye kauli ya baadhi alizozitoa Askofu Shoo, na ni kama ametoa kopi ya Rais Kikwete. Ukienda kuifuatilia vizuri kuna template ya Kikwete aliyoisema ameisema Askofu Shoo pia kwenye hiyo nani. Ni hayo nitaka kuongezea.
Okay, asante Mshabaha, asante sana.
Okay, asante, asante Lema.